Angalia hapa, that is Energy and Petroleum, that is CS Opiyo Wandayi. That is kuna information anahimiza hapa, vandalism of power facilities hurts growth, that is according now to the CS. Yeye anasema ya kwamba kuna ile vandalism ambayo imekuwa ikiendelea pale ya mambo ya stima. Unajua kuna wakati pia hii mambo ilikuwa imechipukaga sana some years. Unakuta watu wanaenda wana disturb transformer pale, mambo yale mengine kunakuwa na blackout. Unakuta the same blackout ina affect hadi mahospitali, ina affect hadi other institution ambazo ziko pale. Ilikuwa ni kitu ambacho kiliweza kupigiwa campaign sana, that is, na tukaona that is hiyo vandalism ikiweza that is kupungua. So that is pia nikiangalia hapa anasema illegal activities on the electricity network not only compromise the quality of energy supply but also jeopardize that is the country's economic growth, that is a growth. The government is committed to ensure every region is that is a gets power. That is now according now to the CS. And unakumbuka nayo kuna ile that is kuna ile program ambayo imekuwa ikiendelea ya kuweza kufikisha that is electricity hadi kule mashinani, so bado wanaendelea nayo. Na anasema ya kwamba that is 1.8 billion imekuwa allocated in the last financial year kwa sababu ya rural electrification program ambayo imekuwa ikiendelea that is sehemu kadhaa, na pia hapa nikiona akiangazia mambo ya sehemu ya Bungoma County. So unajua kuna kitambo wakati stima ilikuwa, ukiona mtu ako na stima, hey, unakuwa huyo anakuwa ni kama ni yeye.
Eh, huyo ni Okonkwo, huyo ni Sonko, Sonkola. Yes,
But right now tunashukuru because at least over 70% of the area coverage watu wako na electricity. That's why now the CS anasema ya kwamba hiyo mambo ya vandalism iweze kukoma na illegal that is activity zikome kwa sababu ya kuavoid mambo ambayo sio mazuri. Yeah.
yes.